Ready.
Thank you very much. Mimi naitwa Nuru Okanga. Kuna kitu inafinya Wakenya na mimi nataka niambie hasa watu wa Suna East 2027 lazima muangalie tofauti ya kiongozi na mwizi, kwa sababu Junet ameharibu Suna East sana. Junet ni mwizi na Suna East mkae mkijua saa hii baba hayuko. Junet alikuwa anakuja na jina ya baba, anasema mimi ndio nitakuwa jeshi ya baba kule kwa bunge, na yeye anafanya biashara. Junet ni mwizi, na mimi nataka niambie serikali na niambie watu wa Suna East, hata huyu Junet mmoja aliiba shamba ya Bosso wakati wa Uhuru Kenyatta. Hii shamba lazima irudishwe, na hata Junet mwenyewe anajua, si hata ajui. Junet anajua ni mwizi, Junet anajua ni corrupt, ndio maana amejificha nyuma ya Ruto. Na Ruto, kama wewe ni mtu mzuri, kwa nini unaficha wezi kwa serikali yako? Hii shamba ya Bosto wakati wa Uhuru Kenyatta lazima irudi. Na mimi nataka niambie Junet, najua mimi nasemanga kila siku na naongea kila wakati ya kwamba mimi mtu ambaye anaweza fanya constituency yake watu wakuwe poverty, wakuwe maskini, wakuwe walala njaa, na yeye anajifaidisha, anatembea na gari kubwa, anatembea na mashamba anataka kupora. Nataka niambie Junet na niambie watu wa Suna East, hasa nyinyi watu wa Suna East mnatumika kama tishu. Nyinyi watu wa Suna East, Junet amefanya nyinyi mmekuwa maskini, barabara haziko, mashule haziko, watoto hawaendi shule, basari pesa zinakulwa na mnatembea tu mkisema Junet, Junet, Junet. Nataka niseme na ninarudia, mwizi mimi ni mwizi, na lazima shamba wakati wa Uhuru Kenyatta, hii shamba ya Bosco lazima Junet akitaka kuwa mtu mwaminifu. Mimi sijaiona Muislamu mwizi. Waislamu wanakuanga roho mzuri, Waislamu ni watu wa kusaidia, lakini ni mtu wa kwanza kuona mtu mwenye hataki kuona mali hata ya yatima. Mtu akikufa kule Suna East na anajua huyu mzee amekufa na ako na pesa, anaanza anafuatilia, ananyanyasa huyo mama, shamba yake anachukua, maploti amechukua. Nataka niambie watu wa Suna East 2027 mtapewa nafasi na lazima mjue kuchagua kiongozi na kuchagua mwizi. Hizo ni vitu mbili tofauti. Mimi sikae Suna East, lakini watu wa Suna East wananiambia, "Okanga, wewe ni kiongozi, tusaidie hapa Suna East, tuko na shida." Hata vijana wakiongea kuhusu Junet wanafungiwa kwa manyumba, wanapigwa, wengine wanaumizwa. Nataka niambie Junet, wewe ni Muislamu na linda dini. Wacha kuwa Muislamu kwa kofia na ndani yako roho imeoza. Na mimi nimeongea kama Nuru Okanga na niko nyumbani na next week narudi Nairobi, so usinipigie simu kuniuliza ujinga. Mwizi ni mwizi. Thank you, nimeenda.